Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limetakiwa kuongeza vipengele katika sheria zinazowalinda wanawake ili viweze kuwabana watu wanaojihusisha na vitendo vinavyowakandamiza hasa katika nyanja za kiuchumi, kielimu pamoja na mifumo dume. Jana ilikuwa ni siku ya mwanamke duniani ambapo Tanzania imeungana na mataifa mengine kusherehekea siku hiyo inayolenga kutokomeza mifumo inayokandamiza mwanamke hasa katika nyanja za kielimu, kiuchumi na mifumo dume ili kuleta usawa wa kijinsia katika jamii. Kutokana na umuhimu wa siku hii duniani, wilayani Magu mkoani Mwanza, wanawake wakapaza sauti zao wakilaani vitendo vinavyowakandamiza wanawake hasa katika maeneo hayo ambayo kimsingi yanawagusa wanawake wengi.
Mwanaume ambaye hajajua umuhimu wa mwanamke, mara nyingi familia zinasambaratika kwa kuona kwamba mwanamke naye amekuwa mjuaji, kitu kwamba kujitambua haki zake, anaitwa ni mjuaji. Kwa hiyo familia zinatelekezwa.
Taasisi mbalimbali zimewasaidia. Ukeketaji tunapinga sana, lakini sasa hivi hata kwenye mitandao tunasikitika kwamba wanaonyesha kabisa jinsi gani watoto wa kike wanavyokeketwa. Ina maana hilo zoezi linaendelea.
Tunaomba mambo yafuatayo yaweze kufanyiwa kazi katika mkoa wetu. Moja, ndoa za utotoni. Mbili, watoto wa kike kutopata elimu ya afya. Tatu, upungufu wa ajira. Nne, rushwa ya ngono.
Maadhimisho hayo yaliyotanguliwa na kauli mbiu isemayo uwezeshaji wanawake telekeza wakati ni sasa, yamewezeshwa na mashirika ya Kivulini Mwanza, Maperese Magu, Masoneti Magu, benki ya CRDB, NSSF pamoja na kampuni ya usambazaji wa sola Mabiso.